Wataalamu hao wa masuala ya uchumi na kodi wamekutana jijini Dar es Salaam ikiwa ni siku moja tu mara baada ya bajeti ya serikali ya shilingi trilioni 22.4 kuwasilishwa bungeni mjini Dodoma kwa nia ya kuichambua bajeti hiyo kwa mwaka wa fedha 2015/2016 na kupongeza suala la kuamua kuondokana na utegemezi, lakini wakaonya kuwa masuala ya ufisadi na ubadhirifu wakati nchi inajiandalia mazingira ya kujitegemea kibajeti huenda yakaathiri malengo hayo.
Asilimia 5 si asilimia 7 tunajivunia, lakini tunaweza tukaporomoka zaidi, tukafunga mwaka na asilimia 4 ya ongezeko la pato la taifa tusipokuwa na utawala bora. Kwa hiyo ni vizuri sana. Alafu utawala bora pia ni muhimu sana kwa sababu sasa hivi tunaingia katika sekta ya gesi. Tunafahamu duniani kwamba, na pia kuna msemo unasema kwamba inaweza ikawa ni laana ya gesi, curse, resource curse. Sasa utawala bora usipokuwepo, na hapa tunaingia mikataba hii ya gesi, tutaona kwamba tumetengeneza matajiri wachache Tanzania, wakati Watanzania wengi wanakuwa wanaendelea kubaki maskini.
Kwa upande wake, mchambuzi wa masuala ya uchumi Profesa Ernest Ngoi ameshauri serikali kupitia upya ongezeko la tozo ya mafuta kutokana na ukweli wa uwazi kuwa kupanda kwa gharama za mafuta kutaathiri Watanzania wote na kwamba ni wakati wa wabunge kuonyesha uwajibikaji wao kwa kuwatetea wananchi wa kipato cha chini ambao ni dhahiri wataathirika na ongezeko hilo la tozo ya mafuta.
Aha, sasa kwenye mafuta kusema kweli pale nilitamgusa sana. Kwa mfano mafuta ya taa moja kwa moja. Unajua mafuta ya taa katika ninavyoelewa mimi nafikiri mara nyingi inatumiwa kidogo na watu ambao kidogo kipato kiko chini zaidi. Kwa hiyo pale ingebidi kwa kweli kufikiria mara mbili, kwa sababu mafuta na petroli ukigusa, umegusa bei ya usafiri, umegusa bei ya daladala, ya teksi, ya basi, ya kila kitu kusema kweli. Umegusa bei ya kusaka nafaka zinazotumia dizeli na nini, umegusa kila kitu. Kwa hiyo pale ingebidi kwa kweli kufikiria mara mbili.
Kuhusu suala la ongezeko la kodi katika bidhaa ikiwemo sukari kutoka nje, limetakiwa kuangaliwa kwa mapana yake kwa serikali ili kuweka mazingira yatakayowezesha viwanda vya ndani kuzalisha sukari ya kutosha kwa matumizi ya ndani, kuepuka utoaji wa vibali vya dharura vya kuagiza sukari pale panapotokea upungufu ambavyo hutumiwa vibaya na watu wasio na nia njema.
Tunatarajia kwamba serikali imefanya homework na imeconsult wenye viwanda, ikaona kwamba kweli kwa projection zao na uzalishaji na level ya uzalishaji ni kweli wataweza kusustain hili soko na sukari ya nje haihitajiki. Unaelewa? Mara nyingi hizo huwa hakifanyiki. Kwa hiyo baadaye inafika katikati huko unakuta serikali inasema okay, tunatoa miezi 3 watu wanaweza kuingiza sukari kwa kiwango kidogo cha kodi. Then unapoanza kufungua hii milango, then ndo unaruhusu na watu ambao sio waaminifu au sio watarajiwa kuingilia soko na kuanza kuvuruga.
Sisi tuna mkakati mkubwa sana wa kuweza kukidhi soko la ndani. Utakumbuka kwamba serikali ilipobinafsisha viwanda vya sukari hapa nchini miaka 12 iliyopita, serikali tulikuwa na viwanda vilikuwa na uwezo wa kuzalisha tani 100,000 za sukari. Sasa hivi viwanda vyote vinazalisha tani 320,000. Hiyo ni mara tatu ya tuliyokuta. Kwa hiyo na lengo letu ni kufika 520,000 baada ya miaka 3 kutoka sasa. Kwa hiyo naamini baada ya serikali kutuona itatupa nguvu kufanya investment za uhakika kwenye viwanda vyetu vya sukari ili kuweza kuongeza pato za uzalishaji na kuweza kukidhi ulaji wa ndani wa sukari.
Emmanuel Buhohela, ITV, Dar es Salaam.